Yake mzazi alikuwa ameshafariki au alikuwa bado?
Yeye ndo amemuua.
Yeye ndo amemuua. Ila hapo tunasikia kwamba walikuwa na mgogoro muda mrefu,
Na huwa na mgogoro
wanapigana mpaka wanashikiana mishale nini.
na baba yake.
Kwa hiyo sio, saa nyingine inaweza ikawa sio imani za kishirikina, lakini ni vile tu kutaka kuonyeshana ubabe.
Na sasa imani za kishirikina haijaja hapo kwenye alipoweza kumuua baba yake.
Mm.
Imani za kishirikina zimeingia alipoweza kukata nyeti za babake baada ya kumuua.
Mm.
Na ukiangalia tukio hili alijaachana sana na lile ambalo tuliwahi kuzungumza hapa ndani ya Jamvini la yule kijana ambaye aliweza kumuua mama yake, ambaye wanasema kwamba alikuwa amevuta, ile ilikuwa Arusha, yule ikasingiziwa kwamba alikuwa anatumia sana bangi.
Mm. Ile ilikuwa Arusha, ndio maana
Kwa hiyo bangi ndio ilikuwa imempelekea akawa anamtamani mama yake, kama una kumbukumbu vizuri kwamba majirani waliripoti kwamba alikuwa anamtamani mama yake, akawa anamwambia mama umeumbika si hivi na hivi.
mm. Eh, eh, mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku akawa amemuua, na ikasemekana kwamba alikuwa nao wana ugomvi wa mara kwa mara, kwa yule kwa mtu na mama yake, huyu ni mtu na baba yake, sawa.
Mm. Mtu na babake. Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kumuua baba yake, hapo unaweza ukasema labda tu kwa ajili ya ugomvi wao, kwa sababu ni ugomvi wa mara kwa mara, huwa wanagombana kama hivyo ambavyo umesema kwamba huwa wanarushiana mishale na kadhalika.
Mm. Mm.
Sasa kitendo cha kukata nyeti za baba yake, hicho ndio kipengele.
Mm.
Kama pia unakumbuka ndani ya Jamvini tuliripoti yule bwana ambaye pia alikuwa amekata nyeti za marehemu alafu akazibanika, nafikiri kama alikuwa amezibanika.
Mm. Kanga. Mm. Mm. Mm.
Kwa akawa anatembea nazo zikiwa kavu, yani zimeshaandaliwa kavu kwa kula.
Na ukiachana tukio hilo, kuna tukio ambalo kuna kijana bado mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye amekatwa nyeti na babake mdogo ambaye mpaka hivi sasa anapata matibabu katika hospitali ya taifa pale Mloganzila.
Sio.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Yes, ambaye tukio limetokea Aprili mosi, siku ya Idi Pili, katika maeneo ya wilaya ya Chalinze huko. Baadaye hali ikawa sio nzuri, akakimbizwa katika hospitali ya Tumbi, baadaye kuhamishiwa katika hospitali ya Mloganzila. Bado juhudi za kumtafuta baba mdogo ambaye amefanya kitendo hicho zinaendelea, lakini bado kijana anapatiwa matibabu.
Kwa haraka haraka tunapata taswira gani tunavyoona haya matukio yanajirudia mara kwa mara za watu kukatana nyeti, aidha akiwa mtu amefariki au akiwa hai.
Sitaki kuweka ushirikina mbele au kuamini kwamba ni ushirikina, kwa maana hiyo sina ushahidi wa 100%, lakini saa nyingine naweza nikasema kuna vitu nyuma ya pazia ambavyo vinapelekea. Saa nyingine ushirikina unachangia, lakini sina uhakika, maana hata mashuhuda wanakwambia inaweza ikawa ni imani za kishirikina kwamba anataka utajiri, ndio maana akakata sehemu nyeti za baba yake. Mimi nafikiri saa nyingine watoto kama wanakuwa wameshakula vitu vyao, kama ile ya Arusha, unamtamani vipi mama yako mzazi? Na anaonekana kwamba kwenye ile jamii sio kijana mwema, yaani matukio yake ya hovyo ndo kama we, manake hawajaanza mwanzo, sio siku ya kwanza, manake huko nyuma wana migogoro na baba yake.
Lakini tukisema turudi kwenye imani za kishirikina, mara nyingi huwa nasikia kwamba ili uweze kafara yako iweze kuwa nzuri zaidi, basi kama ni kumtoa kafara mtu, mtoe kafara yule ambaye unayempenda.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Na hata kama ni kifaa, labda kicho kifaa cha mtu unayempenda, ukimtoa kafara maanake kifaa chake ndio kitakuwa mali zaidi.
Mm. Mm.
Lakini sasa kama baba, yani imeshakuwa mna ugomvi mara kwa mara, mnapigana mara kwa mara, sidhani kama mtu utakuwa una, yani utakuwa upo naye ili una, yaani upendo wako utakuwa upo zaidi kwake.
Yaani upendo eh. Mm.
Kwa hata kama utakata nyeti zake, sidhani kama zinaweza pia zikawa zina msaada utakapofika nazo kwa mganga.
Sijajua kama zitakuwa na msaada, maana sijawahi
Kuwaza kwamba
kuwaza wala kukutana na situation hiyo kwamba nifanye kitendo kama hiko. Lakini turudi kwenye jeshi la polisi ambalo lenyewe ndo linasimamia mambo haya, kwamba watu kama hawa basi wakiwakamata, sio tena waweke ndani labda miezi miwili alafu tena waachiwe, basi wapewe hata kifungo cha maisha Ili iwe fundisho.
Mm.
Kijana kama huyu tunaambiwa kashikiliwa na jeshi la polisi.
Mm.
Lakini unaweza ukaambiwa kaachiwa tena kwa dhamana, anarudi tena mtaani.
Mm.
Mambo yanakuwa yale yale.
Mm.
Tunaona watu wengi wanakamatwa, wanaachiwa, au kama huyu ambaye amemkata mtoto wa kaka yake sehemu nyeti ambayo yuko Mloganzila, sio kwamba anashindwa kukamatwa mpaka leo.
Mm. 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 Mm.
Yaani wakiamua kweli kumkamata, connection lazima ziwepo, yaani zipo za kumkamata.
Mm.
Mimi nataka nizungumzie kwenye umegusia kuhusiana na dhamana.
Eh. Mm.
Kuna makosa ambayo yana dhamana na kuna makosa hayana dhamana.
Mm.
Ukiangalia kama kosa lina dhamana, huyu amefanya kitendo ambacho si cha kiungwana mtaani na pia si cha katika familia na hata katika imani zetu pia haziruhusu kufanya hivyo.
Mm.
Je, yule ambaye anapata ujasiri anapata vipi ujasiri kwenda mshikia dhamana? Jeshi la polisi umeenda chukua na umekizi vigezo watakutoa. So umeenda chukulia dhamana ndugu yako ama jirani yako rafiki yako.
Mm.
Lakini ipo changamoto kwetu sisi wanajamii. Mtu kafanya hiko kitendo unaenda mchukulia dhamana ya kitu gani?
Ndio maana nikasema kuna kwenye matukio kama hayo kuna ukakasi ndani yake.
Mm.
Maana yake sasa sio kwa jeshi la polisi, sisi jamii. Wao jeshi la polisi wanasimama na sheria.
Yaani
Kama mtu ana haki ya kupatiwa dhamana na wapo wamejitokeza.
sheria ipo, lakini pia hata wewe mwenyewe unaweza ukaipinga sheria.
Ah,
Eh?
ngoja nirudi hapa kwa Rashidi.
Eh.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wanaofanya matukio kama hayo huwa wadhaminiwi?
Mm. Yaani mimi na walaumu ambao wale ambao wanaenda wachukulia dhamana.
Yaani matukio kama hayo. Mm. Mm.
Maanake hapa jeshi la polisi dhamana iko wazi kwamba kwa yule ambaye kuna kosa ambalo lina dhamana wanatoa dhamana.
Mm.
Kama halina dhamana watakwambia kosa hili halina dhamana.
Mm.
Sasa kwa huyu mtu ambaye amemuua mama yake, amemuua mtoto wake, ama amelawiti, amefanya yaani kitendo chochote ambacho kina dhamana, unapata ujasiri gani wewe ambaye unaona kwamba hiki kitendo si cha kiungwana, unaenda chukua barua pale ukamdhamini?
Mm. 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 Ah, kwa hiyo wewe unatoa lawama zako zipo kwa yule ambaye atakaenda kumtolea dhamana ndugu yake ambaye
Bado mimi nailaumu jamii, sio kwa jeshi la polisi. Yes. Ipo wazi kwa jeshi la polisi wao wanatoa, lakini kwa yule ambaye ni ndugu ama ni jirani, wewe unaona kwamba huyu kamuua mamake mzazi, huyu kalawiti, huyu kamkata nyeti babake mzazi, wewe unapata ujasiri vipi kwenda mshikia dhamana?
Mm. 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 Damu huwa nzito kuliko maji. Eh, damu huwa nzito kuliko maji, Rashidi.
Sasa hiyo nzito kuliko maji haijakutokea wewe.
Mm. Ndio nasema na wewe pia haijakutokea kwa sababu haijakutokea hiyo hali.
Ha?
Ikitokea, yani na sio kwamba ikitokea, mara nyingi huwa inatokea.
Mm.
Yani hata katika familia.
Mm.
Si kama hivyo unakuta huyo kijana amemuua babake.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwenye familia mwanafamilia huyo huyo, sawa?
Anaenda mshikia dhamana.
Yani mwanafamilia huyo huyo amemdhuru mwanafamilia na bado wanatoka ile mwanafamilia mwingine hapo hapo anaenda kumwekea dhamana.
Ah. Mm.
Ndio inavyokuwa.
Ndio maana kusema damu inakuwa nzito kuliko maji, kwa sababu sasa pale kinachotokea kwamba wanafunika kombe mwanadamu apite kwa kile kilichopita, alafu sasa wanaangalia namna ya kumsaidia huyu
Ili ajetuua familia nzima. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nikamwambiaje Rashidi,
aliyoko gerezani.
Mm.
shida sio yule aliyeweka dhamana au shida sio kufuata sheria.
Mm.
Sheria inafuatwa, lakini kuna kitu ambacho kinavunja ile sheria.
Mm.
Yaani hiyo ni bracket, yani kwenye mabano ndio ufikirie.
Mm.
Sheria zipo.
Mm. Mm.
Saa nyingine kesi unaweza ukaona huyu mbona ana makosa alafu inakuwa hivi, anasaidiwa inakuwaje?
Mm. Mm.
Lakini nyuma kuna ambaye anamshika mkono, ana kitu cha zaidi cha kufanya, alafu sheria isionekane ina maana tena.
Mm.
Tunaona?
Aya, na hii hapa sasa tutarudi inavyoelekea.